Mbona unaiangalia sana hii picha? Ni shemeji au?
Bro, ndo nimeamini mapenzi hayaji kwa kuamua, bali mapenzi yanakuja pasipo mtu kujua. Huyo mwanamke nilikutana naye Facebook, alinitengenezea mazingira nikamzoea sana. Tukatoka Facebook tukaanza kuchati WhatsApp. Nilitokea kumpenda sana, naye akanipenda sana, na tukatengeneza malengo. Ilifika wakati akaniuliza unajishughulisha na kazi gani? Mimi nilimwambia kazi ninayoifanya. Kwa hiyo aliahidi kuninunulia production ili nifanye kazi zangu vizuri. Alinunua kila kitu na alipiga picha akanitumia, lakini aliniambia ataniagizia mzigo hautofikia Tanzania bali utafikia Kenya. Bro, huo mzigo kweli aliuagiza. Ilipofika asubuhi, nilipokea meseji ya namba ya Kenya WhatsApp, na wakaniambia kama mzigo wangu umefika, ila walihitaji $50 ili ule mzigo nitumie hapa Tanzania. Nilivyomcheki mwanamke alikuwa yupo online, kwa hiyo ilibidi mimi nichukue hiyo $50 nikaituma Kenya. Cha ajabu, nilipotuma ile pesa wale majamaa waliniblock moja kwa moja. Nilipojaribu kuwapigia kwenye namba ya kawaida hawakupokea. Nimemcheki mwanamke, nikajaribu kumwambia, nikajaribu kumtumia message lakini alisoma hakujibu. Nikamtumia audio hakujibu. Nilipojaribu kumpigia simu hapokei. Mimi siumii sababu nimetapeliwa, lakini naumia sababu anakaa kimya. Mimi bado nampenda, namhitaji kwenye maisha yangu. Nimemzoea sana, hauwezi ukaamini. Nimekuwa mtu mwenye kukosa furaha na amani. Siwezi kuishi bila yeye bro.
Acha ujinga Salum. Ni muda sasa kuifungua akili yako. Stori yako nimesikiliza kwa umakini sana. Hawa watu wamekuzunguka ni matapeli, na wapo wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanatumia mbinu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwavuta watu na kupata pesa kwa manufaa yao wao wenyewe.
Lakini tulikuwa tunaongea video call, ananiambia I love you Salum, namwambia I love you too baby.
Kwa hiyo I love you ndio imekuchanganya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hawa ni matapeli, wanatumia njia tofauti tofauti kwa sababu wanajua madhaifu ya wanaume ni yapi. Wewe umetapeliwa, hakuna mapenzi ya design hiyo. Ni bora hata ungenishirikisha kabla, mimi ningekushauri kufuta kabisa mawazo ya kumpenda mwanamke ambaye humjui hata mara moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo ni tapeli?
Huyu ni tapeli, na watu kama hawa wanajua madhaifu ya wanaume yako wapi, na ndio maana wametumia picha ya mwanamke ili kukuingiza kwenye mfumo. Wewe umependa mwanaume mwenzako.
Mitandao ya kijamii ni sehemu ya kujifunza, kufanya biashara na kujenga mahusiano, lakini pia inaweza kutumiwa na matapeli kujificha nyuma ya picha nzuri na maneno matamu. Usimwamini mtu kwa sababu ana profaili nzuri au anakutumia ujumbe wa mapenzi. Chukua muda kuthibitisha utambulisho wake kabla ya kushiriki taarifa binafsi, kutuma fedha au kukubali kukutana naye. Ukihisi kuna jambo lisilo la kawaida, simama, tafuta ushauri kutoka kwa watu unaowaamini. Tahadhari yako leo inaweza kukuokoa maumivu makubwa kesho. Kumbuka, sio kila tabasamu la mtandaoni ni kweli, na si kila asemaye nakupenda ana nia njema. Linda taarifa zako, linda fedha zako, linda maisha yako. The Future Salum Films, Mboni ya Tanzania.